Okay, sawa, jinsi ya ku create page. Utaingia Facebook, utafungua hapo, utaingia kwenye Facebook yako. Au utakuja hapa, kuna hivi vimstari vitatu hapo juu, mkono wa kulia kwa juu kuna vimstari vitatu. Au utabonyeza hapo, utaona hiki hapa kibendera, kama kibendera hicho, utabonyeza hapo. Then ukiangalia hapo juu kuna sehemu ameandika create, discover, invites na kuendelea. Utakuja sehemu ya ku create. Create, shuka hapa chini kuna sehemu imeandika get started. Bonyeza hapo get started. Then watakwambia uandike jina la page. So utachagua jina la page ambayo unataka kuandika ambalo ni unique, ambalo jina litakuwa la kipekee. So utaandika hapo jina lenye mvuto kwa kila mtu. Kwa mfano hapo unaweza ukaandika
Sema
labda hapo kama mimi nadili na nguvu za kiume, nitaandika hapo labda raha ya ndoa. Unaweza kaandika hapo raha ya ndoa, au kaandika hapa tiba ya ndoa. Kwa kama peji ya nguvu za kiume, kwa unaweza kaandika hapo tiba ya ndoa, au kaandika labda ukaandika baba mwanaume shujaa, au kaandika afya na baba afya na Joshua, utataja jina lako wewe. So vyote hivyo ni majina ambayo unaweza ukaandika. So let's say pale nikafungua page hapo
tangazo moja wala jingine wala unateremka nalo nyingine.
tiba ya ndoa,
Tangazo la kwanza
uka select hilo hapo jina, then unakuja hapa chini next, unabonyeza hapo neno next. Unakuja kuselect category. So hapo kwenye category utachagua kuna health and beauty, au inaweza ikaja medical and health, tunadili na vitu vya afya, au inaweza ikaja sijui ni supplement and nini hapo vitamins, unaweza ukaichagua. Kwa hiyo unakuja hapo health and beauty, then nabonyeza next.
627, alafu 78 77 21.
Bonyeza next hapo, then hapo nakwambia kama hauna website unabonyeza neno skip. Tayari hapo page itakuwa imeshakamilika. Kilichobaki hapo ni kuweka labda picha, kuweka picha ambayo ni cover photo. Unatafuta picha nzuri tu, picha za matunda nitakutumia hapo. Mfano hapo labda nikaweka picha kama hii hapa. Yes, picha inaonekana hapo, na hapa napo unakuja una add picha. Unatafuta picha nzuri, naangalia picha nzuri, najaribishia. Kwa hiyo naweza nikaweka picha
Logo unaizungumziaje?
nzuri ambayo itamfanya mtu yoyote aweze kuwa attracted kuja kuiangalia page yangu. Kwa maybe nikaweka picha ya chakula kama hivyo,
Iko vizuri mzee.
au nikaweka picha hata ya watu ambao ni wako couple. Unaweza kuweka picha yoyote ambayo inaenda na mandhari ya jina lako, yani maudhui ya jina la page yako.
Graphics. Nami akaniambia mwanangu graphics unatisha.
Then hapo unabonyeza done, tayari page inakuwa iko hivi.
Bunifu tu mzee.
Page tayari inakuwa imeshakamilika. Kwa hivyo ni vitu vya msingi kwenye page ambavyo unatakiwa kuviset. Ukishaweka hapa tayari page yako imeshakamilika. Sehemu nyingine ambayo ni ya muhimu, utakuja hiyo sehemu ya kuedit. Utakuja hapa edit public details, then itafunguka hapo. Utakuja hii sehemu iliyoandikwa bio, utaadi kwenye bio yako hapo unadili na nini, uweze kujielezea wewe ni nani na unadili na kitu gani. Kwa labda hapo naandika nawasaidia labda wanaume ambao nawasaidia Let's say tunasema nawasaidia wanandoa ambao wanahangaika
Tekniki
na changamoto labda ya changamoto ya kuwahi kufika kileleni, labda uume kusimama legelege.
pozi tu ili mradi tushazoea naye. Labda nimeweka video.
Yes, kwa changamoto labda changamoto ya uzazi, unaohangaika na changamoto ya uzazi bila ya kutumia dawa, bila ya kutumia labda madawa. Kwa unaandika hiyo bio yako tayari inakuwa ishakamilika, unabonyeza save, una save. Kwa hiyo hii itakuwa ni page yako ambayo tayari imeshakamilika. Hii ni page ambayo ishakamilika. Sasa hapo unaweza ukaseti matangazo, ukaanza kupost matangazo yako kwa ajili ya biashara. So hii ni ukurasa maalum kwa ajili ya biashara. Na uzuri wa sasa hivi ukishafungua page unaweza kugeuza page yako kuwa kama profile. Ukiona hapo kwa juu ameandika sehemu switch profile. Kwa hiyo unakuwa kama na account mbili ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya profile. Kwa na page yako unakuwa unatumia hivyo. Hapo ni tayari, fuatisha hizo procedure kuweza kufungua na wewe page yako ya kibiashara. Seti kama hivyo, ukimaliza nitumie screenshot niweze kuona vitu gani unavifanya.